Ingia kwa compound ya hiyo nyumba yao juu. Nikifika hapo nilikuwa nasikia ni kama nawashwa, ni kama niko karibu na moto inanichoma choma. That's why.
Ninaona kama leo tumesema tufike hapa kidogo, tuna shuku na shaka, tumeitwa hapa kidogo tusikie ni nini inaendelea. Madam, mambo?
Nzuri sana daktari.
Alafu mambo vipi?
Habari ya leo.
Mbona naona kama huyu ameumia hapa kidogo, naona kama amejishika shika, shida iko wapi?
Huyu ameniambia ako na shida. So amekuja kwangu jana. So kukuja jana akakuja akaniambia eti sijui wamevurugana huko, mara sijui amedu, hata sielewi, maanake ako na bandage hapa kwa tumbo. So sijui nini imefanyika. So akakuja akaniambia ana pahali pa kulala. Mimi nikamsaidia mahali pa kulala. Kumsaidia mahali pa kulala ni hivyo, akalala. Kuamka asubuhi nani hapatikani,
Sister yako.
dadangu hapatikani.
Yeah.
He, nimeshindwa, sijui sasa kunaendaje. Yeye alikuja akaniambia
Hebu kwanza, hebu nisaidie mkono wako kidogo ya hiyo sister yako. Shaona penye sister yako yuko.
Ah, so yuko wapi?
Halafu nimalizie tu kwa huyu nitakwambia.
Eh, sasa ni huyu. Huyu nimemleta hapa kwa sababu labda anaweza kuwa anajua kwenye dadangu wako, kwa sababu mimi sijui kwenye dadangu wako. Unaona? Sasa nimesema acha nikuje na yeye ndio usikie, alafu kwake yeye ameumia, ako na bandage kwa tumbo. So sijui shida iko wapi. Akuelezee tu vizuri. Eh, hakunielezea vizuri.
Yeye bila alikuja alikwambia shida imekuwa ni nini na nani?
Wamevurugana na ule mwenye alikuwa anaitwa sijui ni baba yetu huyo. Eh, yeye alisema wamevurugana. Mara sijui amedungwa. Unaona? Ndio hiyo shida sasa.
Hebu nielezee ni nini shida, na unajua usinidanganye. Sawa? Unajua vile nadili na watu. Shida iko wapi?
Jana tukiwa na mzee nilimwambia mimi niko na mimba yake, baba ya hawa sasa.
Mzee mgani?
Nilimwambia mimi niko na mimba yake. Sasa hakutaka kuamini, tukaletana juu, akachukua kisu akaniambia anataka kutoa mtoto mwenyewe amuongeleshe, ndio saa akanidunga kisu. Sasa mimi nikakimbilia tu maisha yangu juu sikujua kenye atafanya, na due to juu kwetu shago ni mbali na kwa kinawa ndio ilikuwa nearest, nikaona nikuje at least niombe usaidizi nilale hapo juu nilikuwa nimeumia kabisa. Alinidunga kisu jana. Sasa mimi nikatoroka tu, sikuwa na njia ingine ya kujidefend apart from kutoroka. That's why nilitoroka na nikakuja kwa kina.
Sasa wewe uko na hakika umedungwa kisu?
Eh, niko na hadi bandage.
So alikudunga kisu kwa sababu uko na mimba?
Eh, juu wako anataka kuamini.
Na si at first mlikuwa mnapendana?
Yes, mimi sijui shida ni gani, sijui ni mimba hataki ama.
Si wewe ndio ulifanya wakakosana, then all of a sudden ukiwa na mimba hataki.
Eh, lakini responsibility yake anafaa shughulikia.
Wewe nikuulize, imekuwaje ndio tena wakuja karibisha wewe kwako?
Mimi nilimsaidia kama Msamaria mwema. Hata wewe unajua daktari, mimi sina ubaya. Ni ile tu nimeona ako na bandage amedungwa, ni saa 9 ya usiku, ako kwangu amebisha. Na ni mtu nishaimuona. So nikajua si namsaidia tu kwa uzuri, juu najua kesho yake nitamtoa.
Na sasa ni wewe wacha kujifanya hapa.
So, daktari, iko hivi. Huyu dada pale alinipigia simu akaniambia ako na shida, na ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 9 actually. Alinishtua hata nilikuwa nimelala. Akanipigia simu akaniambia amedungwa kisu na ana pali pa kuenda, ametoka OC, amedungwa kisu na ako na bandage. Nikamuuliza sasa ulikuwa unataka nikusaidie aje? Akaniambia yeye anataka nimsaidie mahali pa kulala, kesho amkie wapi? Amkie kwao kwa sababu kwao ni mbali. So venye alikuja mi nikasema juu at least nishaimwona once na anasema amedungwa kisu, akuje nione ni confirm kwanza kama amedungwa kisu ndio afanye nini, nimkubalie aingie kwangu. Akakuja kufika kwa gate, mi kumwangalia naona ameumia, anashikashika tumbo. Nikasema haya inaweza kuwa ni ukweli. Kuangalia naona ako na bandage. So mi kumwambia tuingie kwa nyumba anakataa. Namuuliza like, namwambia tuingie kwangu anakataa. So venye alikataa kuingia, mi nikasema sasa juu hataki kuingia na naona kweli ameumia, ameumia kweli.
Kwa nini ulikuwa unakataa kuingia kwa nyumba?
Nikafanya nini? Nikampea do, nikamwambia ndio tafute tu Airbnb ulale, then tutaongea kesho asubuhi. Si ndio hivyo, mi nikamwacha akaenda. Eh, sasa ndio leo nikasema nimtafute nisikie venye hako, nimjulie hali, then nikuje nijue kwa nini alikuwa anakuja kwangu na kila kitu. Eh, nijue kama ni ukweli amedungwa ama kuna ama ni nini.
Sasa imekuwaje ndio mkafika naye huku?
Iko hivi. Hiyo saa 9 venye alikuja, so I don't know what happened. Si, mi nilimpea pesa akaenda, Mi nikarudi kwangu. Kurudi kulala, tumeamka asubuhi napata sistangu hayuko. Sijui kwenye ameenda, hapatikani kwa simu. So I'm like, hakutoka na huyu juu mi nilirudi kwa nyumba, nini ilifanyika? So I don't know what happened. So nataka tujue sistangu ako wapi na huyu pia nataka tujue.
Sasa harakati ambaye ulikuwa umetoka nje kuzungumza na huyu, kurudi ukapata kama sister yako yuko kama kuamka asubuhi.
Sikuamka, sikujua kama hako juu unajua nalala room ingine, mimi nalala room ingine, so sikujua kama hako. Kuamka asubuhi napata hakuna mtu kwa nyumba, unaona? Sasa si ndio nitaka kujua daktari what transpires, because huyu sasa akuingia kwangu. So alitokea wapi?
So wewe nikuulize swali. Kwa nini ulikataa kuingia kwa nyumba?
Nilikataa juu niliwahi wakosea. Like niliwakosea kabisa.
Lakini mi sikuwa na ubaya.
So nilikuwa na like the inner me ilikuwa inaniambia labda naweza nikubali then I take revenge. That's why sikukubali kuingia.
Daktari, ni ukweli ama nadanganya?
Vile anasema ati alikuwa anaogopa. Hebu nionyeshe mkono yako kwanza. Unajua mara ya kwanza nyumba nilikuwa nimeprotect. Hiyo ni kitu yenye angeingia hapo, na nyumba ambaye mtu mbaya akiingia kwa hiyo nyumba akikuja na kitu mbaya iwezi.
Na ukasema mtu mbaya akiingia kwa hiyo nyumba. Do you remember daktari akisema hivyo?
Ndio maana angeingia hapo.
Like kitu mbaya haiwezi fanyika. Oh, that's why nilikuwa namwambia ingia na kataa.
Yes, angeingia juu niliprotect hiyo nyumba.
So kumaanisha alikuwa na bad intentions.
So, wacha nikuulize tena kitu ingine.
Unaona?
Unaitwa nani?
Masi.
Masi. Kwa nini ulikataa kuingia kwa nyumba usiku wa manane?
Mimi nilikuwa najua naweza take revenge.
Unajua daktari ni nani?
Yeah.
Wewe.
Kwa nini ulikataa kuingia kwa nyumba?
Na mbona ukanipigia simu basi? Si ulinipigia simu ukitaka nikusaidie?
Because you are my only option.
He, na mbona ukakataa kuingia kwangu kama nilikuwa the only option?
Wewe nyamaza tu. Daktari, huyu msichana ni kama anataka kututumia akili, sawa?
Unajua anajifanya mjanja, na mara ya kwanza pia sister huyu unajua amefungiwa mahali.
Oh.
Ilikuwaje na umemprotect ama akijitakia ni hivyo?
Alijitakia. Vile nilisema tu mtu akijitakia kitu. Unajua sister yake bado kichwa chake ni ngumu. Alijitakia. Ukijitakia kitu inakufuata.
Alifanya nini this time daktari?
Daktari, huyu wacha acha kujifanya akinionyesha onyesha kwenye amefungwa.
Hey.
Wacha nikuulize for the very very last time. Kwa nini ulikataa kuingia kwa nyumba? Kwa compound actually.
Sikuwa namwamini. Sikuwa namwamini.
Uko na muamini. Daktari, the first thing nataka nijue huyu msichana ni mgonjwa ama si mgonjwa?
Huko unaniamini aje? So unaona ako na bandage Rizy. Ona, ona. Ona.
Yes, ako na bandage. Yes, ako na bandage.
Unajua sasa mimi niko hapa.
Mseme ukweli yuko hapa.
Umeumia? Leta mkono yako.
Uone hadi anashika tumbo.
Ni sawa, mimi sijakataa.
Hey. Haizi kudanganya.
Arigiding.
Ah ah. Ni nini?
Si ameumia?
Anafanya nini daktari?
Daktari, kwani anafungua bandage?
Si ameumia?
Kwani mgonjwa anajitoa bandage? Nataka aje? Wacha kutoa. Wacha kutoa.
Si alikwambia ameumia?
Acha nitoe.
Si umeumia, uko na alama kwa tumbo, ama unataka aje? Ama unataka izidi? Si wachane nayo. Ah ah.
Wacha atoe, wacha. Unajua mtu kwangu, mtu akikujanga na anakuja na uongo haizi saidika.
Umesema yuko mgonjwa, wacha tungoje tu.
Si alikwambia kwa mgonjwa?
Ah ah. Ah.
Alisema amedungwa kisu na wapi?
Umedungwa wapi?
Hakuna, nilikuwa nadanganya tu.
Hey!
Alikwambia amedungwa, si ndio?
Sasa kwa nini ulikataa kuingia kwa nyumba?
Yaani ulikuwa unadanganya.
Juu kuna mission tumepanga.
Ui.
Wewe, nataka nikuulize swali. Ilikuwaje ndio ukafika pale umdanganye umeumia?
Vile nimekuambia, mi nimetumwa. Ilikuwa plan.
Nani alikutuma?
Yeah. Baba yenu, of course.
Hey! Kwani hajachoka na sisi?
Ilikuwa na plan gani? Juu unajua everything.
Hata vile sister huyo amepotea, mi nilikuwa ni mdistract ndio ule atoke.
So kumaanisha alitoka tu saa hiyo hiyo.
Tukiongea.
Oh my God.
Wacha nikuambie kitu. Unaona sister yako? Sister yako kutoka Sister yako kuna boy mwingine alikuwa anaongea na sister yako.
Na aliambiwa ngoje kwanza mambo iishe.
Unaona? Kuna mara ya kwanza na kuuliza tena ya mwisho. Mbona uliamua kudanganyana umedungwa kisu? Ya pili, kufika kwa hiyo boma, mbona hukuingia ndani?
Swali ya kwanza, hii kudanganyana ilikuwa plan. Mimi nilikuwa ni mdistract ndo ule atoke juu. Tulipima tukaona ule mdogo ana akili like ako slow, kuna vile afikiria haraka, na huyu ako chap chap. Sasa ilikuwa ngumu kumanipulate huyu. That's why mimi sana nilikuwa kama distraction kwake. Na hiyo swali ya pili ya mbona nilishindwa kuingia, but main plan ilikuwa niingie na nilishindwa kuingia.
Ati ilikuwa na
Ni kama moto inaniwashawasha like around hapo nikaa kuna chomeka ile moto kabisa, ukisongea unasikia inakuchoma.
Na nikuulize swali.
Daktari, moto inatoka wapi?
Mimi ndio protect hiyo boma.
Mtu mbaya hawezi ingia kwa boma yenu.
Nikuulize swali, dawa ambayo ulikuwa umebeba, ulikuwa umetoa wapi hiyo dawa ambayo ulikuwa unaenda nayo kwa hiyo boma?
Alikuwa na dawa.
Yeah.
Nilikuwa nimepewa.
Dawa ya nini?
Mimi nilipewa dawa yenye nikimanage kuingia kwa compound yenyu kwa nyumba.
Dawa haikufanya kazi. Unajua mbona? Sistaki alitoka juu boyfriend wake alimuita.
Kwa hivyo hiyo dawa yote haikufanya kazi.
Na daktari ulimwambia asitoke bila kuambia sister yake.
Yes. Nilimwambia asitoke bila kumwambia sistaki.
Na asizurure zurure mpaka amaliziwe mambo yake.
Unaona? Ndio maana sasa dawa haikufanya kazi. Dawa ingefanya kazi ungeingia kama dawa ilikuwa inafanya kazi. Na juu dawa ilikuwa inafanya kazi, sister yake alitoka juu ya mapenzi. Na dawa haikufanya kazi.
Kwa hivyo dawa haikufanya kazi.
Na nilisema kama kitu wewe ndio umejitakia na nimekuprotect inakufuata. Sasa kitu tunataka, huyo baba yenu ndiye amefungia sister yako.
Sister yangu. Kwani atosheki like hata hao wamezidi. Daktari, si huyu sister yangu hata umpe tu dawa yenye hataweza kutoka kwa hiyo nyumba.
Wanataka, unajua bado wajamalizana kupeana mali.
Unajua sister yako ako slow.
Unaona? Wajapeana mali. Ndio maana hizo vitu ziko hivyo.
Sister yako ako slow. Ndio maana hadi mimi nilitumwa kwake.
Unaona?
Jue ni ngumu kumanipulate lakini ule ni rahisi.
Huyu sijui tutamsaidia aje.
Lakini hata penye yako hakuna kitu kinaweza mfanyikia.
Daktari, tumsaidie aje? Sasa hii
Daktari,
Yeah.
imezidi.
kwanza kitu ya kwanza nataka, huyo msichana alikuwa amepewa pesa. Hizo pesa wasichukue.
Hizo hata wawezi chukua. Hizo watachukua. Unaona hizo pesa? Hawatachukua. Unaona?
Ama ni hizo pesa bado wanafuata.
Waliona pesa, waliona pesa. Wewe. Sasa kwa sasa hivi mambo sio mzuri. Tunataka tujue vile mambo yanaenda. Mlipangaje na mzae ndio mkachukua msichana mkaenda kuficha?
Part ya hiyo ya msichana kuchukuliwa, vile msichana atakuja abebe, mimi sikuambiwa. Mimi vile nilipangwa, enda pale pretend tumeargue juu aliniambia Juela namjua ako na roho mzuri atakusikiza. We mpigie simu tu hizi masaa uende. Unaona hata hiyo masaa nikienda kwa Ella walikuwa.
Sasa ngoja kwanza nikuulize swali. Kuna kitu nilikuuliza hapa na ulikuwa unapiga piga kona. Hii dawa ni nani alikupea hii dawa? Ni dawa ulikuwa ufanye nayo nini?
Mwenye alinipea hiyo dawa ni baba yao. Yenye mimi sijui mali alitoa. Alinipea nikuje.
Akakwambia aje?
Ni ati hii dawa the moment nitafika hapo itanisaidia niingie na nitoe sasa Benta sister ya huyo. Yenye sasa vile hiyo dawa ilinishinda kuingia ndio maana tulimpigia. Na mimi niliambiwa juu huyu ako na roho ya huruma, juu huyu ako na roho ya huruma tutumie huyu.
So kumaanisha ulikuwa ushakuja hadi kwa gate.
Sasa vile Benta atatolewa kwa nyumba na hizo stuff zote mimi sikujua. Mimi niliitwa already kawa sha plan. Yenye mimi nilikuwa nitumwe.
Benta ni nani?
Sister ya huyo, huyo mwingine.
Ivon.
Huyo Benta, mimi namjua na jina Benta.
Oh, jina ya utoto yani.
Sa mimi part yangu ilikuwa nikuje nidanganye huyu since huyu ako na roho ya huruma na pia ni mtu wa kusikiza.
Sasa mlielewana na mzee anakulipa pesa ngapi? Juu huwezi fanya kazi bure. Mliongeaje na mzee ndio mkaelewana?
Yaani hadi alikuwa analipwa.
Mimi hapo kwa pesa
Hamjamalizana na sisi kabisa kweli.
unaona hapo kwa kulipwa, mimi aliniambia hizo shamba zenye mna expect hao wapewe. The moment tutamanage kuchukua ule watatupe portion. Mimi huyo ni mimi nitapewa portion, lakini huyo mwenye alitumwa, nasikia kuna kijana mwenye ndiye alitumwa toe ule, yeye sijui vile waliagree.
So sister yangu alitolewa na nani?
Ni boyfriend tu.
Boyfriend.
Unajua nilimwambia sister yako vizuri asiwahi toka bila kukuambia. No.
Imagine hakuniambia akitoka. Mimi nimeamka tu asubuhi hakuna mtu kwa nyumba. Mimi hata sijui.
Ndio maana nilisema kama nimekutengeneza na umejitakia.
Lakini ako sawa.
Siko sure kako sawa juu alikuwa mkidnap.
Sijakuuliza, nimeuliza daktari.
Oh.
Yeye ako safe. Ako sawa, hakuna kitu kinaweza mfanyikia.
Okay.
Juu nimemprotect, hakuna kitu kinaweza mfanyikia. Naona. Ni hizo tu ujinga juu yeye ndiye amejitakia, lakini hata kama amejitakia, lakini sasa kwa saizi nataka hiyo pesa ambayo alikuwa nayo, si kuna pesa nyingine alikuwa nayo, mlichukua hiyo pesa, si ndio?
Ako tu nayo bado.
Ako tu nayo. Sasa unaona mtu ambaye ulitrust tena ulimwamini.
Lakini sikupenda.
Daktari, mimi nilikuwa namsaidia tu. Like mimi sina ubaya. Ile tu kusaidia mtu, unaona kweli alikuwa na bandage. Singejua ni ya uongo.
Mimi naomba msamaha. Mimi nilitumwa.
Mimi unajua nakaa hapa nasikia hata nikupige.
Mimi nilitumwa, alafu nilikuwa pia mimi nilikuwa desperate juu na nafaa nirudi kwetu na narudi kwetu mkono tupu.
Umezidi, umezidi, umezidi.
Yet nimekuwa nikifanya kazi all along. That's why vile aliniambia hivi nikasema acha ni try the last shot, na ndio hiyo ime backfire.
Sasa wewe ulikuwa unafanya ndio ulipwe.
Mimi nilikuwa nataka tu nipate portion yangu na niende shughuli zangu.
Upate kitu unarudi nayo kwenyu. Sasa nikuulize, ungekuja kwa hawa tu umwambie tu pole pole, ombe msamaha, ungeona wangekusaidia?
Wangenisaidia.
Sasa kwa saizi wewe ukiangalia vile ushafanya hizo furugano zote, unaweza kukusaidia kwa saizi?
Haiwezi.
Sasa una jambo ambayo unaweza mwambia ya mwisho juu wewe kwa saizi sitaki story zako. Kuna jambo ambayo unaweza mwambia?
Mimi na mimi sitaki kumuona kwangu. Nisiwahi kuona.
Sawa,
Iko ya kwanza na ya mwisho nisiione hiyo sura yako kwa gate yangu.
kwako sitaki kuja, but nilikuwa nataka before nitoke hapo nisamehe.
Hawezi kuja huko. Si umesikia mtu mbaya hawezi kanyaga huko.
Huko hawezi kuja. Huko hawezi, si ilimshinda kuingia.
Asionekana hata kwa hiyo gate, daktari.
Huko hawezi fika.
Kama unasikia hata huyo boyfriend yako ingia kwa nyumba.
No. Angeweza kuingia. Huko hawezi, kama uko na nia mbaya hauwezi ingia kwa hiyo boma. Hiyo boma ni protect. Wewe nakupea nafasi ya kuongea na yeye kama mbili.
Na namba yangu delete.
Sema vile unataka haraka haraka.
Ella, nilikuwa naomba tu unisamehe.
Juu time ni mbaya. Wenye nataka kusaidia ni wengi. Siku kwa kazi peke yake.
Mimi nilitumwa hapa na babako na bado hakuna plans mingi kwenyu.
Na kwani hamtosheki?
Mimi nilikuwa nataka tu nisamehe.
Hawezi. Let me tell you.
Wewe hata ukisamehewa bado, last time bado si ulikuwa bado unarukaruka tu venye mlikuwa mnarukaruka mkizungushana na kiburi ulikuwa umeiweka hapa juu.
Mimi hata hakuna deal ingine naenda kufanya naye. Hakuna hata deal ingine naenda kufanya naye. Hakuna.
Mimi hata sijui nakusaidia aje. Sijui nakusaidia aje. Juu wewe ni unaomba msamaha kesho yake tena bado nakupata hapo.
Mimi nilikuwa na try ku take the last shot.
Unaona like singekusaidia ufike nyumbani kwenyu? Kama ni sijui kutravel, ulikuwa unataka kutravel ama nini ulikuwa unataka?
Like unajua before nikuje hata hiyo ndio ilikuwa akili yangu, but babako alinifeed vitu mbaya kwa uso.
Alikuwa anawalipa pesa mingi, si ndio?
Ya kuja kuwa manipulate. Hapana, mimi waliniambia wananipe portion.
Anyway, daktari, sisi hatungoji hapa vitu mingi. Wacha watuletee mwenye tunataka.
Kitu nataka utuletee huyo mzee. Na mzee si ati lazima wewe ndio umlete.
Mlete daktari.
Mimi ndio namleta, hiyo ndio kazi yangu kuleta watu wenye wamefanya makosa. That is my job. Naleta mtu hapa tutapata hiyo kitu na tunaenda. Unajua Rizy P, watu ni wengi. Ndio maana naona kama watu wana saa zingine yes.
Na tunafaa tumalize hii kazi yao hata leo ama kesho.
Watu wanajiuliza mbona Rizy P anatoka toka? Anatoka juu anaongea na watu wengi wako kwa line, wanataka wasaidiwe. Sasa ndio maana ukiona Rizy P ametoka kidogo, daktari abaki peke yake, bado anaongea na watu wengine wakuje ni wasaidie. Ndio maana nawaambia bana, msishangae hapo nje na msisubae sana, kujeni. Baraka iko, hii ndio time ya kusaidia watu hii mwaka 2026. Tafadhali kujeni kama mambo jana vibaya. Sasa tutaleta huyo mzae hapa. Yes. Huyo mzae atakuja tu hapa saa hii, saa hii, saa hii.
Hebu mlete daktari.
Yes, acha nilete mzee. Arigiding.